Mimi kwa jina naitwa Dr. Grace Sebuyoya, ni mganga mkuu wa hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo ni hospitali inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Ngara, lakini inayofanya kazi kwa kushirikiana na serikali jimbo la Rulenge Ngara pamoja na serikali, hasa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ziliingia makubaliano kwamba hospitali hii itumike kama hospitali teule ya wilaya. Na yote mnajua kwamba malengo ya kanisa na malengo ya serikali kwa pamoja ni kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Mnakumbuka Kristo aliponya wagonjwa mbalimbali, lakini pia ni wajibu wa serikali kuwahudumia watu kwa kweli wa Tanzania katika eneo la afya. Kwa hiyo kwa kuunganisha malengo ya Kanisa Katoliki Rulenge Ngara na malengo ya serikali, basi hospitali inafanya kazi kwa kuangalia malengo hayo mawili ya serikali na ya kanisa. Na kufanya hivyo kwa kweli inatufanya tufanye vizuri zaidi kuliko hospitali nyingine ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwa lengo la upande mmoja. Na sisi kila mwaka tumechagua siku moja ndani ya mwezi wa 5, tunaita Teule Day. Na siku hii ndio tunafanya sherehe kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kutujalia kuwa kati ya wanaofanya kazi katika hospitali hii. Lakini pia tunaangalia kwa mwaka unaokuwa umepita mzima ni wapi tulifanya vizuri, ni wapi tulifanya vibaya. Na baada ya hapo tunajiwekea malengo kwamba kwa mwaka huu unaokuja ni nini tufanye, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora kwa wananchi wa Biharamulo. Na kila mwaka huwa tunakuwa na kauli mbiu ya mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema badili mtindo wa maisha, boresha afya. Kwa kuangalia trend ya magonjwa tunayokuwa nayo kwa sasa, magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yanakuwa mengi zaidi, yanawaathiri wagonjwa wengi zaidi ukilinganisha na magonjwa yanayoambukiza. Na kwa nini magonjwa yasiyoambukiza? Kwa sababu mitindo yetu ya maisha imekuwa tofauti na huko nyuma. Matokeo yake ni kwamba magonjwa yasiyoambukiza yanakuja kwa kasi sana, magonjwa kama ya kisukari, shinikizo la damu na kadhalika na kadhalika. Ndio maana kwa mwaka huu tukasema tujiwekee kauli mbiu ya kubadili mtindo wa maisha. Tunaposema mtindo wa maisha, namna tunavyokula vyakula, kufanya mazoezi na mambo mengine, ili tujaribu kupunguza haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania wote, ni wasihi wa Biharamulo, hospitali hii ni yenu, na sisi kwa kweli tumeajiriwa na tunatumika kwa ajili ya kuwahudumia ninyi. Tunawakaribisha pale ambapo hatufanyi vizuri, mtushauri ili tuweze kuboresha huduma zetu, ili hatimaye tuweze kufikia lile lengo lililokusudiwa na kanisa na lengo lililokusudiwa na serikali. Asante sana.